Hapo zamani za kale, katika ufalme uliozungukwa na milima yenye misitu minene na mito iliyotiririka mithili ya machozi ya dunia, aliishi kijana mfalme aliyeitwa Samur. Samur alirithi kiti cha enzi akiwa na umri wa miaka 15 baada ya babake mfalme kiongozi kufariki ghafla kwa sumu ya hila. Samur alikuwa kijana mwenye moyo wa dhahabu, lakini alizingirwa na mawaziri waliokuwa na mioyo ya shaba. Siku zilivyopita, Samur alihisi mzigo wa utawala ukizidi uzito wa mabega yake. Alitafuta ushauri kwa watu wake wa karibu, lakini akakumbana tabasamu za nyoka na maneno matamu yenye sumu. Alipojaribu kuleta mabadiliko, aliambiwa, usivunje desturi, mti ulio mkubwa huinama kwa upepo mdogo. Samur aliona ufalme wake ukizidi kudidimia. Wakulima walilia njaa, watoto walilia elimu na watu walilia amani. Alipowaendea mawaziri wake, walimwambia, majani mabichi hayawashi moto, subiri ukomae. Lakini Samur alijua subira yake ingezaa vifo na machozi. Siku moja Samur alipokuwa akitembea sokoni kwa kujificha, alisikia vilio vya mzee mmoja aliyekuwa akipigwa kwa kosa la kuomba msaada chakula. Samur aliona dharau ya walinzi na ukatili wa maaskari wake, na moyo wake uliumia sana. Alijua kuwa shina la tatizo lilikuwa pale kwenye kasri na mzizi wake ulikuwa ndani ya roho zilizochafuka za mawaziri wake. Usiku ule alikusanya hekima zake zote na kuwaita mawaziri kwenye baraza la dharura. Akasimama mbele yao na kusema, ukuta ulio na nyufa hauwezi kuzuia dhoruba. Ufalme huu unakaribia kuanguka kwa sababu ya tamaa zenu. Mawaziri alimcheka na mmoja wao akamwambia, simba mdogo asijaribu kunguruma mbele ya dume la poi. Lakini Samur hakukata tamaa, alikemea dhuluma zao na kuamuru mabadiliko. Hata hivyo, hila za mawaziri zilikuwa kali mithili ya kisu shingoni kwa mbuzi. Usiku huo huo walituma wauaji waliomvamia chumbani mwake. Alipopambana kuokoa maisha yake, aliumia vibaya. Asubuhi mwili wa Samur ulipatikana kwenye bustani ya kifalme akiwa amelala mfano wa ndege aliyepigwa mshale. Watu walilia sana, maji yakimwagika hayazoleki, lakini vilio vyao havikumrudisha mfalme wao mdogo. Kwa jina la Samur likabaki likitajwa kama mfano wa taa iliyozimika kabla ya kufika machweo.